Nataka uangalie nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 10, lakini unaweza anza sura ya 13 ili kuelewa yale maneno ambayo yaliyoko hapo. So Biblia inasema basi ikatukia siku moja ya kwamba Yonathani mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na tuwavukie Wafilisti ngomeni pale ng'ambo ya pili. Walakini hakumwarifu babaye. Naye Sauli alikuwa akikaa katika upande wa mwisho wa Giba chini ya mkomamanga ulioko kwenye uga, na hao watu waliokuwa pamoja naye walipata watu 600. Na Ahiya mwana wa Ahitubu nduguye Ikabodi mwana wa Finehasi mwana wa Eli kuhani wa Bwana huko Shilo, mwenye kuvaa naivera. Tena na hao watu hawakujua ya kwamba Yonathani ameondoka. Na katikati ya mianya ambayo Yonathani alitaka kuipitia ili kuifikiria hiyo ngome ya Wafilisti, palikuwa na genge la jabali upande huu na genge la jabali upande huu. Jina la moja liliitwa Bosesi na jina la pili Sene. Hilo genge moja limesimama upande wa kaskazini mbele ya Mikmashi, na hilo la pili upande wa kusini mbele ya Geba. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyechukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa. Yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, angalia mimi hapa pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako. Ndipo Yonathani akasema, tazama, sisi tutawavukia watu hawa na kujidhihirisha kwao, nao wakituambia hivi, ngojeni hata sisi tuwafikirie, ndipo tusimame pale pale mahali petu, tusiwapandie. Lakini wakisema hivi, haya ninyi tupandieni sisi hapo ndipo tutakapopanda, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu, na hii itakuwa ndiyo ishara kwetu. Unaweza endelea na hiyo hadithi utakapopata nafasi. Haya maneno ni maneno ambayo unaweza kusema ni ya zamani sana, kwa sababu ni maneno yaliyoandikwa wakati ambapo ufalme wa Israeli ulikuwepo hapa duniani, na ufalme huo ulikuwa ndio umeanza, kwa sababu ni wakati wa mfalme wa kwanza wa Israeli aitwaye Sauli. Mnajua hadithi vile ambavyo imekuwa ya kwamba Waisraeli walikuwa katika maisha mazuri ya kumpendeza Mungu, lakini kuna wakati pia walikuwa na wakati mgumu Kwa sababu maadui waliwaingilia, maadui waliwavamia. Na hii inanifundisha ya kwamba hata kama wewe ni mtu mzuri namna gani wa Mungu, ukiwa hapa duniani, hata kama wewe ni malaika tu mwenyewe, shetani naye pia yuko, na shetani hata kuacha, kila wakati atakuwa anakutembelea. Kwa hivyo Waisraeli waliishi maisha ya baraka ya Mungu na pia waliishi maisha magumu ya kuvamiwa na maadui zao. Na adui mkubwa wa miaka mingi alikuwa ni taifa lililoitwa taifa la Filisti, taifa lile ambalo lilikuwa limewaonea Waisraeli sana. Historia inasema ya kwamba taifa la Filisti walikuwa ni wapiganaji, walikuwa ni watu ambao walikuwa na ujuzi wa kutengeneza silaha, walikuwa na magari ya vita, wanaweza kukimbia kwenye nini? Kwenye jangwa na yale magari ya farasi, na walikuwa wanatengeneza vyuma. Kwa hivyo walikuwa wanaweza kutengeneza mikuki, panga na hata mashoka ya kupigana vita na mishale. Lakini Waisraeli hawakuwa na ujuzi wa hiyo vitu. Wao walikuwa tu ni watu wa kuchunga tu kondoo na watu ambao Mungu aliwazoeza kuwasaidia. Walikuwa mabroilers ambao hawezi tembea nje, hawezi tafuta chakula, ni kungoja tu kulishwa. Unajua kuna kakuku kale ka kienyeji kanajua kutafuta kuchakula kabisa, kanaenda huko nje na kanafanya kazi kabisa na kanapata chakula na kana survive. Lakini makuku ingine hii ambayo tunafukafuka kwa nyumba, ukitoka na usahau kupeana chakula, utakuja ukute wamekufa kwa sababu wameshindwa hata kutafuta chochote. So Waisraeli ni kama Mungu alikuwa amewazoeza kuwafanyia kila kitu. Kwa hivyo hawakuwa hata wanajua kupigana, hawakuwa wanajua hata silaha. Tunaambiwa katika Israeli nzima, Israeli karibu yote, watu wenye walikuwa na silaha ni mtu mmoja na jamii yake. Alikuwa ni mfalme ambaye anaitwa Sauli na some few men ambao alikuwa ameenda kununua silaha kutoka kwa maadui, alafu na Yonathani mtoto wake ambaye pia alikuwa ni kiongozi wa kijeshi. Hawa ndio walikuwa na silaha, wengine walikuwa hawana. Na tunaambiwa ya kwamba Wafilisti waliwatesa siku nyingi, waliwaangamiza. Ukisoma kuanzia sura ya 13 utashangaa ni kwamba walikuwa wamehangaisha Waisraeli hata hawakai kwa nyumba, walikuwa wanaishi kwa mapango huko. Na miaka mingi Waisraeli walikuwa wakitengeneza chakula, wanalima, wakisha tayarisha kila kitu, siku ya kuvuna Wafilisti wanakuja kuvuna na wanaenda nazo na wanawapiga. Staili ya huko bonde la Suguta Marmara, mnazijuanga vile kunakaa watu wanachunga ng'ombe, wakisha faulu watu wengine wanakuja kubeba. Inakuwa ni huzuni kubwa, inakuwa ni jambo la kusikitisha sana, mambo ambayo inafanya wanadamu wanaishi kwa hofu na uoga mwingi. So katika hadithi hiyo ninakukumbusha tu mambo haya kwamba Waisraeli walikuwa katika hiyo hali ya kuwa wamegandamizwa na Wafilisti na wakiwa katika ugumu sana wa maisha. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakiwa katika hali ya kusononeka, mtu mmoja anaitwa Yonathani. Yonathani alikuwa ni mwana wa mfalme Sauli. Baba alikuwa ndiye kiongozi wa nchi, kijana alikuwa anaongoza kikundi cha jeshi. Na ati siku moja akakaa chini akasema, hali hii ambayo tumeishi ndani kwa muda mrefu ni hali ambayo imetuchosha. Na akasema lazima hii hali itafutiwe suluhisho. Na akazungumza na mfanyikazi wake mmoja ati ambaye alikuwa anambebea silaha. Akamzungumzia akasema, ndugu yangu, tunatembeanga na wewe, Moyoni, mimi ningetaka hawa maadui zetu wakome, na mimi ninafikiria kwenda kuwavamia huko mahali walipo. Sitaki jeshi kwa sababu jeshi limeogopa. Sitaki baba yangu amejificha na watu huko mlimani. Mimi ningetaka kwenda. So wewe ambaye ni mfanyikazi wangu, ninakutobolea hii siri kwa sababu haya ndiyo yaliyoko katika moyo wangu. Unaonaje? Maandiko yanasema ya kwamba huyo mbeba silaha yake akasema, vile ambavyo umesema, moyo wangu uko na wewe, na mimi nitaandamana na wewe. Ukisema twende, nitaenda. Chenye utasema tufanye, tutafanya. Imagine wapendwa, mtu mmoja amechoka na hali na amesikia hataendelea kuishi katika hali hiyo. Amewatazamia wengine wote wameogopa, amewahimiza wengine wamemkataza, lakini roho yake inataka kwenda. Na alipomzungumzia mtu mmoja, akapata mtu mmoja anayemuunga mkono na akasema tutaenda. Na tumesoma vile ambavyo waliondoka wakaenda. Nataka turudie mstari huu wa 6, maneno ambayo ndugu huyu aliyasema. Mstari huu wa 6. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha yake, haya na twende tukawavukie ng'ambo, Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wingi au kwamba ni kwa wachache. Haleluya! Maneno ya imani, maneno ya kumtegemea Bwana. Kwa hivyo mchana wa leo nazungumzia kuhusu kumtegemea Bwana kwa ushindi wako. Ushindi wako ni lazima umtegemee Bwana kama utawahi kushinda, kama utawahi kubadilisha hali yako ya maisha, itabidi ujifunze kumtegemea Bwana. Haleluya. Ndugu anasema ya kwamba tutaenda, na si kwa sababu ya uwezo wetu, kwa sababu wao ni wengi, kwa sababu wao ni wana ujuzi wa silaha, wao ni wapiganaji, sisi ni watu tu wa kuchunga kondoo, lakini tunataka kuwaendea hao watu kwa sababu Bwana atatutendea kazi. Haleluya. Kama kuna mtu ambaye atakabiliana na adui na aweze kumwangusha adui katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa hata ambao tuko nao, sio kutegemea pesa na sio kutegemea watu na sio kutegemea wenye mamlaka. Ndugu huyo akatambua kitu ambacho watu wengi hawatambui, kitu ambacho Israeli walikuwa wamesahau, kitu ambacho watu wengine walikuwa wamesahau kabisa. Katika Zaburi 20, mwandishi wa Zaburi anasema neno katika mstari wa 7. Zaburi 20 mstari wa 7, maandiko yanasema hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Haleluya! Mwandishi huyu wa Zaburi alikuwa amegundua siri. Mwandishi huyu wa Zaburi alikuwa amegundua ya kwamba ushindi unapatikana kwa Bwana. Bwana ndiye mshindi, na wale wanaomtegemea Bwana hawataaibika. Wanadamu wanaweza tegemea mali yao, wanadamu wanaweza tegemea akili zao, wanadamu wanaweza kutegemea vile walivyo navyo, kama vile Wafilisti walivyotegemea ujuzi wao na uwezo wao na sifa za miaka mingi, na waliweza kuwatesa Waisraeli kwa sababu pia Waisraeli walitegemea Sauli na Sauli ni muoga. Wakategemea Yonathani na Yonathani hana silaha za kutosha. Wakategemea jeshi lao, jeshi lao likawa duni, halikuwaokoa. Hadi mtu mmoja akasema, sisi, mimi na wewe ndugu yangu ambaye tumekubaliana, sisi sio taifa, lakini mimi na ndugu yangu tumekubaliana, Mungu atatutendea kazi.
Wapendwa, Mungu akutendee kazi katika maisha yako. Ninaomba Mungu afanye nini? Akutendee kazi. Na Mungu atakutendea kazi wakati gani? Mungu atakutendea kazi wakati ambapo utaona kwamba huwezi na uone hakuna njia ingine yote, na uanze kumtegemea. Watu wanakuwa na uwezo fulani fulani katika maisha, na hii ndio ambayo inawazuia hata kutafuta ushauri kutoka kwa Mungu na kutafuta msaada kutoka kwa Mungu, kwa sababu watu huangalia vitu walivyo navyo, watu huangalia mashamba, watu huangalia kazi, watu wanaangalia masomo walionayo. Kuna wapendwa ambao sasa hivi wanatembea na makaratasi kwa sababu wamesoma. Kwa hivyo wanaona they deserve a better life, they deserve good things kwa sababu they are educated. Umeona hata wengine kwenye mitandao ambao wanaamua kuweka matangazo kwa placards katika town kueleza vile alivyo na degree fulani, kwa sababu anategemea degree ndiyo ambayo itampa maisha bora. Wengine wanategemea wazazi wao, kwa sababu baba yake ni mtu fulani, yeye atakuwa mtu fulani, atakuwa na kitu fulani. Wengine wanategemea kabila zao, kwa sababu wewe ni kabila fulani, sasa utapata vitu vizuri, kwa sababu walio kwenye mamlaka ni kabila lako, na unaanza kutegemea vitu hivi. Lakini nataka ukumbuke maandiko yanasema nini kwa ujumla. Katika maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5. Yeremia 17 mstari wa 5. Maandiko yanasema nini? Wapendwa, sikiliza vizuri sana. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mtu ambaye unayetegemea wanadamu, wapendwa, umelaaniwa, kwa sababu wanadamu wako na viwango, they are limited. Wanadamu hawawezi kukufikisha mahali. Juzi nimekuwa nikiona mawaziri waliokuwa mawaziri wa President Uhuru, mpaka nikawahurumia, nikasema hii dunia kweli, hii dunia kweli si mahali pazuri. These people bwana, juzi juzi walikuwa in power, walikuwa wanatembea ndani ya power, na wenyewe walikuwa power, kwa sababu ndani ya power mpaka wako power. Bwana, juzi nikaangalia, oh, vitu vimegeuka, vitu vimebadilika. Mluya akasema vitu vichenjaga, mambo imebadilika. Hawa jamaa wanatembea tu mikono iki, kwa sababu hakuna mtu anawajua tena, kwa sababu wanadamu wako limited, wanaweza kukusaidia kwa muda na wakati mwingine wanafanya nini? Wanashindwa. Nikaona wanatembea na bosi wao tu wanarusha mikono hivi, hata bosi mwenyewe pia ako tu kando. Vitu vimeisha, vitu vimeshabadilika. Sasa kila mtu anaweza tukana yeye, kwa sababu sasa ni nini? Mtu anasema toka nje, hata ushuru walipeni, lipa. Because sasa kutegemea vitu vya dunia, wapendwa, vinafikaka mwisho. Jonathan akasema sisi tumetegemea uwezo wetu sana kupigana na Wafilisti, lakini tumegundua ya kwamba hatuwezi, kila mmoja wetu ameshindwa. Kwa hivyo sisi tuchague kwenda, na tunajua ya kwamba Bwana atatupigania, na Bwana akitupigania huwa hashindwi. Nini amesema hapa? Amesema Bwana huwa hashindwi, na yeye hategemei wingi au uchache. Yeye ni Mungu ambaye hahitaji msaada wa mtu mwingine yote. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, dunia hii inaweza badilika vile unaiona. Unaweza ona vile uchumi umekuwa mbaya, hata nje jua linawaka kuliko vile uliwahi kuona. Jua linawaka mpaka unasikia ni kama utapasuka kichwa. Nini kitatusaidia? Wanasayansi wakipima vitu vyao wanasema ya kwamba ni sisi tuliharibu mpango wa Mungu.
Ile mtandao ambao ulikuwa unatufunika tushaharibu. Sasa sisi tunaumia. Ni nani atakayetusaidia? Si ni huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anaweza kutengeneza ingine tuliyoharibu kama tutamtegemea na maisha yetu yaendelee. Kwa sababu mwanadamu huwa ana vipimo, ana mambo ambayo yanaweza kufika mwisho wake na hawezi kwenda zaidi ya pale. So Wafilisti walipokuwa wanalinganishwa na Waisraeli, Wafilisti walikuwa stronger, walikuwa powerful, walikuwa more skilled, walikuwa ni mashujaa ambao wameweza kufanya mambo mengi sana. Lakini wale wanaomtegemea Bwana wamebarikiwa. Nilisema ile Jeremiah 17 verse 5 inasema anayemtegemea mwanadamu amefanya nini? Lakini ukisoma mstari wa 7, mstari wa 7 unasema nini? Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea nani? Bwana, ambaye Bwana ndiye yule mtu ambaye hatumaini tena kwenye magari, mtu ambaye hatumaini kwenye pesa, mtu ambaye hatumaini kwenye kabila lake, mtu ambaye hatumaini kwa sababu ya mahali alitoka, lakini anamtumaini Bwana, mtu huyo amebarikiwa. Haleluya! Anabarikiwa kwa sababu gani? Yonathani alisema Bwana atamfanyia kazi, Bwana atampigania. Na ndio watakatifu wa hapo kwanza wakasema ya kwamba vita si vyetu, vita ni vya nani? Vita ni vya Bwana. Mungu akusaidie, Bwana akupiganie. Bwana akupiganie wapendwa. Hata huko nyumbani kwako, huko katika mtaa wako, watu wa ukoo wako ambao wameinuka kinyume chako, ambao unaona wamekuwa maadui wako bila sababu, wapendwa, usipigane na wao kwa sababu utashindwa. Kuna mahali watakushinda. Haleluya! Kuna mahali watakushinda wapendwa. Usidhani ya kwamba hata kama wewe ni bingwa kuna mahali watakushinda, lakini anayeruhusu Bwana ampiganie, oh, Bwana huwa hashindwi. Haleluya! Na Bwana hategemei jeshi kubwa au ndogo. Bwana ni Bwana na yeye ni mshindi siku zote. Amebarikiwa yule anayemtegemea nani? Bwana. Sasa tunamtegemeaje Bwana wapendwa? Tunamtegemea Bwana kwa kuacha kiburi na kuacha kujiona kama tunafaa, na tunamwambia Bwana, bila wewe mimi siwezi. Bwana unisaidie. Na unajua kuondoa kiburi ni kutii kile Mungu anasema. Wazazi, unajuaje mtoto wako hana kiburi? Wazazi, unajuaje mtoto wako hana kiburi namna gani? Anatii kile unasema. Na unajuaje kama mtoto kana kiburi sana? Na kwanza hivi vitoto vya siku hizi ni mbovu kabisa, viko na kichwa ngumu. Sijui walitoa wapi hivi. Ni kwa vile hawakanyagwangi kama vile tulikuwa tukikanyagwa. Kumbe kiburi inaondolewa na kukanyagwa. Kwa sababu siku hizi watoto wako wana kiburi sana, katoto kanakataa na kwenda shule, ati siendi. Uendi. Haya, hiyo lugha kwetu sisi hatukuwahi kusikia. Hatunaambia mzazi huendi shule. Haya. Kiburi ni kutotii. Uliza mwenzako, wewe ni wa kutii ama una kiburi? Unajua ni rahisi wewe kusema ya kwamba ni mimi sina kiburi, lakini tunajua kama utakuwa unatii au haujatii, na tunajua wewe ni wa wapi. So tunaambiwa ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba wale wanaomtegemea Bwana, wale ambao wanakubali ya kwamba Bwana ndio kiongozi wao na wanaweka imani yao katika Bwana, Bwana huwatendea kazi, Bwana huwapigania. So nataka kusema hivi ya kwamba faith in God, imani katika Bwana hufanya kazi, hutusaidia. Na inatusaidia namna gani? Imani katika Bwana inatusaidia mambo kadhaa. Imani katika Bwana inatupa kile kitu kinaitwa courage. Courage to face our enemy. Wapendwa, unajua kama hauna imani na matumaini yako katika Bwana utaogopa. Waisraeli walikuwa hawana matumaini katika Bwana, wakajificha, wakaogopa, hata mfalme akaogopa. Lakini Biblia inasema Yonathani Wakasema tutaenda huko. Unasikia haya? Ati akasema haya, na twende tukawavukie ng'ambo, ngomeni hawa wasiotahiriwa. Twende mpaka huko mahali wako. Wale wanaomtegemea Bwana wanapewa uwezo wa kuwa na ushujaa. Mtu wa Mungu anaitwa Yoshua. Aliambiwa Yoshua, hauhitaji great army, hauhitaji mambo makubwa ili ushinde vita dhidi ya adui wako. Hauhitaji kuwa ati ulisoma sana, hauhitaji kuwa ati unajulikana sana, baba yako anajulikana. Chenye unahitaji wewe uwe na imani katika maneno ninayokuambia, na maneno yatakupa ujasiri, uwe hodari kwa kutii kile ambacho ninachosema. So utii unatupa ujasiri, na pia imani tulionayo katika Bwana inatupa hekima, inatupa hekima kuelewa mambo. Huwezi kaa mtu mjinga mjinga. Kuna watu wengine ni wajinga tu, wajinga tu, akili yao tu imekuwa lala lala, hakuna kitu wanafanya. Unauza samaki hata unaona imeoza na uelewi. Si ni ujinga? Umeileta sokoni na imeoza kichwa. Wewe sasa akili yako namna gani? Badilisha mawazo. Sisemi wewe, unajua sijakuja kununua yako. Sasa usianze kusema ati juzi alikuja akaona yangu imeoza ati ameanza kusema. Mimi ninasema tu kama kutoa mfano. Wapendwa, mtu ambaye ana imani katika Bwana, imani inampa ile wisdom, inampa pia uwezo wa kutumia akili zake vizuri. Huwezi fanya vitu tu kiholela. Mtu wa Mungu alipokuwa ameamini Mungu, Mungu akaanza kumpa maarifa. Ati walipokuwa akienda huko wakaanza kusema tutafanyaje? Twende tuwavamie. Akasema hapana, sisi kile tutakachofanya tutaenda tupite mbele zao, watuone, wajue kuna watu wamejitokeza, wajue watu hawaogopi tena, wajue Waisraeli hatuko tena kwenye mashimo, kwa sababu tunamwamini Bwana na tuko tayari for anything. Hatujakuja kuchokoza, lakini sisi tuko na tuogopi nyinyi, kwa sababu tunajua yule tunayemwamini. Waliposimama wapendwa, ati wale Wafilisti wakasema okay, mumekuja mnataka vita. Wao wakasikizana wakasema, sisi tukifika huko eti wakituambia tuende tutawaendea, wakisema watakuja sisi tuwaache wafanye nini? Wakuje. Wisdom, hekima inatoka kwa kuamini nani? Mungu. Unapokuwa mtu ambaye unayemtegemea Mungu na kutegemea neno la Mungu na kulitii, unajua mambo yanayostahili kufanywa na hautafanya mambo kiholela holela. Hautakuwa mtu ambaye utaanza kujilaumu, oh, ningejua, ningejua. Mambo ya Mungu wapendwa, hatuna regrets, kwa sababu kile Mungu atakuwa ametusaidia itakuwa ni yeye ameamua tuwe hivyo, na tutakuwa werevu, hatutakuwa tukifanya makosa ile ovyo ovyo. So maandiko yanatuambia kwamba imani katika Bwana inatupa wisdom, namna ya kukabiliana na maadui zetu. Mtu hata kuja kukukoroga na wewe unaanza kumkoroga vile amekukoroga. Ati mtu akikutukana akisema wewe mjinga sana, wewe unasema wewe ni mjinga sana, unaongeza sana. Wakati ambapo anasema wewe ni ng'ombe, wewe unasema na wewe ni mbuzi. Sasa you see, kuna nini unabadilisha hapo? Kuna nini unabadilisha? Ni lugha tu unabadilisha, lakini nyinyi wote mko kwa ile same boat. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati unapokuwa wewe unatii neno la Mungu, Mungu anakupa hekima namna ya kujibu wapumbavu. Na maandiko yanasema waziwazi namna ya kujibu pumbavu ni kunyamaza. Akikutusi anaona umenyamaza, ni kama hujasikia. Anakutingiza kichwa, umesikia. Anangoja Kukaa na wajinga na anakuacha, si amekuacha? Lakini wewe ungejaribu kuanza kutingizana na yeye kama yeye, ungeona vile angekufanya. Alikuwa amepanga kurarue nguo kwa soko. Na wamama, unajua ni hivyo tu. Wamama ukianza kubishana na mama mwenzako, chenye atatafuta ni kurarulia wewe nguo, hata si kupiga wewe. Na unajua hiyo atakuwa amekumaliza kabisa. Hiyo ni vita ingine ambayo atakuwa amekushinda vibaya. Akikurarulia nguo kwa soko, wewe sasa ni bure kabisa. Kila mtu ataangalia wewe bure kabisa. When you obey God and you believe in God, God will give you wisdom in handling your enemies. Atakupa vile utakavyotatua matatizo na maadui zako. Hautakuwa mtu hivi hivi tu. Mimi kuna wakati mmoja nilienda, mtu akawa anaingiza mpaka kwa sehemu yangu, anaingiza huko, na hiyo ndio unajua vita vya wazee. Nimesema ya wanawake, lakini vita vya wazee. Mtu ajaribu kutengeneza, ang'oe mpaka na ajaribu kusukuma upande huu. Hapo ndio utaona mwanaume vile alivyo, hata kama ameokoka. Utaona the real man akitoka. Na mtu akisema unaweza fanya kitu kingine, lakini hiyo huwezi. Na unataka kuua mtu na ni inchi 2 ambayo huwezi hata kuweka mahindi na hata huwezi kuweka hapo nyumba. Sasa umeua mtu na umeua mtu kwa sababu ya mainches tu ambazo hazina kitu chochote. Juzi nimeenda mahali mtu ameamua kung'oa pia fence ya mtu mwingine na amesema umeingiza kwangu, kwa hivyo inatakana iwe hapo. Huyo ndugu nikasikia ameanza kuwa buluu, yaani rangi imeanza kubadilika. Nikamwambia mpendwa, vitu kama hivi mimi hiyo iliponitendekea, tulienda tu mahali nikamuuliza, okay, unataka hiyo mpaka ipite wapi? Ati hapa. Ni hapa? Eh. Si hapa na si huku, hapo. Basi weka hapa. Unajua baada ya kusema weka hapa, akasema si kwa ubaya. Mimi nikasema wewe weka hapa. Si wewe ndio umesema? Akasema sijasema huko. Wewe umesema ni hapa. Na tena hata mimi nimeona umesongesha kwako, rudisha hapa. Kasongesha kwangu tena kidogo. Na nikasema tuchimbe hapa. Na kama hujatosheka pia ninaweza ongezea wewe tena huko. Unajua hakuna tena siku aliwahi tena, hakuna siku anaweza kuniona aone kama kwamba ana kitu anaweza kusema ubaya kutoka kwangu, kwa sababu hiyo ilishinda yeye vibaya sana. Na by the way, haikuwa kitu ambayo unaweza fanyia chochote. Si unajua kampaka kakipende hivi kakipande tu hapa ambako kameenda. Wewe unakosa usingizi yote, kifua, tutaenda mpaka unasema tutatembea koti zote mpaka high court. Na kenye unang'ang'ania wapendwa, hata kama ni kaburi haiwezi ingia. Ni mahali ambapo ni mahali hapana kitu chochote kabisa. Unakuta umeharibu sifa zako kwa sababu huna hekima kwa kukosa kumpenda Bwana. Huna hekima, unafanya vitu kimwili ambayo itakuumiza, inakuletea jina mbaya, inakuumiza kiafya, inakufuruga maisha kwa sababu hauna hekima yote. Mtu ambaye anamcha Bwana anapewa hekima ya kukabiliana na maadui zake. Una silence forever. Hakuna siku ile watasema chochote. Pia unapokuwa unamcha Bwana, Bwana na kumpenda Bwana na kuwa mtu wa imani, imani inakupa strength, inakupa nguvu. Inakupa nguvu mbele za maadui zako. Unategemea Mungu mpaka unasikia uoga umeisha na unasikia unaweza simama mbele ya adui yako bila uoga. Lakini kuna wapendwa ambayo kwa sababu wewe imani hauna, ukiona jirani akipita unasema basi twende Mombasa, kama hatutaenda sisi tumekwisha. Vile alipita hapo.
Unaenda kununua kakitambaa 3,000 kakuja kwa kuokoa, kwa sababu unajua utarogwa. Ukiona mtu akikohoa hapo kwake unasema basi ndio hapo kuachilia mapepo imekumaliza. Unaishi kwa hofu, hauna nguvu zozote hata za kustarehe, kwa sababu wewe ni mtu ambaye huna imani katika Bwana, huna imani katika Bwana. Lakini ukijua wewe umelindwa na Bwana, unajua wewe ni mwenye haki wa Mungu na Bwana anakutetea, wewe unakuwa na ujasiri, unatembea bila kuwa na wasiwasi. Haleluya. Kuna wanaume ambao hawawezi toka nje ya nyumba, hata afadhali mama muoga kweli kweli, watu watampiga mawe. Unashindwa wewe mwanaume mzima, mlikuwa mmesikizana na hao watu wakuja hapo kukupiga mawe? Kwani unasimamanga tu nje ukingoja wakupiga mawe? Mwanaume mzima anaambia mke nisindikize nje. Wewe nini mbaya? Muamini Mungu, apenda mambo ya uoga uoga haina shida. By the way, mimi nawaambia ukweli. Kuna wanaume ambaye mlango ikigongwa usiku hawezi fungua mpaka anamtuma mama enda angalia huyo ni nani hapo. Kwa sababu uoga. Uoga, hana ujasiri wowote. Unashindwa sasa, mke anakuuliza nani ndiye analinda mwingine hapa? Anasema enda uangalie kwanza ndio mimi nitoke nyuma. Ndio nijue ni nini. Mimi niko kutafuta silaha. Wapi? Uoga. Watu wanaomwamini Mungu, wapendwa, Bwana anawapa ujasiri, wanakuwa na nguvu, wanaweza kukabili adui zao bila kuwa na uoga, wanakuwa na confidence. Imagine mtu anasimama anasema tutawaendea kwa nini? Tutawaendea kwa kambi yao, hata kama ni wengi huko, sisi tutaenda. Mimi na wewe wawili tutaenda, na wewe una silaha unanibebea yangu. Najua huyo jamaa mwingine alikuwa hana silaha, alikuwa ni wa kubebea huyu, kwa hivyo hana chochote, ni yeye tu peke yake. Lakini anasema twende, tutawapata wakiwa kwa kambi huko. Lakini Mungu anawapa hekima, eti mkiona wanawaambia kuja, ni Mungu atakuwa anawapa ushindi. Na mkiona wanasema wananyamaza, wanasema wenyewe watakuja, mjue pia ya kwamba Mungu amefanya nini? Amewapa ushindi. Na endelea kusoma hiyo hadithi, hatuna muda ya kutosha, utashangaa. Utashangaa vile Mungu aliwapa wajamaa hawa ushindi, ile ambayo wewe unashangaa. Because when God arises, all the enemies will run away. All the powers of hell will fall. Maandiko yanasema wale jamaa walianza kuchanganyikiwa wenyewe, wakashangaa Waisraeli wameamkaje? Wakaanza kuona ni kama watu wengi wamekuja, wakaanza kulaumiana, wakaanza kupigana wao wenyewe. Na Waisraeli mahali walikuwa wamejificha, wakaanza kusikia kuna korokora huko, nao wakaanza kulia, wakasema tutafanyaje? Watatuua, wameamka sasa kutuua. Naye waliposikiza wakasikia, hapana, si ati ni kwamba wanataka kuja kutupiga, wanauana na wako kutoroka. Waisraeli wengine wakapata ujasiri, wakasema na sisi tutaenda. Na Biblia inasema wakawaua wale. Kwanza Jonathan peke yake akaua 20. 20. Watu wakasema watatumaliza, wanaonekana ni wengi, lakini ni mtu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu aliamini ya kwamba vita vyake mtakatifu havipigani na nguvu na nyama na damu, ni vita vya kiroho, na vita vya kiroho Bwana huwapigania walio wake. Wapendwa, wewe mambo ya nyumba yako hautayaweza hata kama una akili mingi. Hata hii mume wako ambao unaonanga ni mjanja, hutaweza yeye. Na wewe mwanaume una hii mke ambao unaona ni mjanja, wewe huwezi yeye. Hata ukifinya yeye kichwa. Ndio wanaume wanafikiri ukigonga kichwa hii ndio itakuwa mzuri. Ndio unaharibu. Ndio inasulaa, inaharibika. Unajua kama unagonga gonga yai, si wewe ndiko kuharibu. So kuna watu wanafikiri ati vita ndio vitaleta usalama kwa nyumba. Hakuna wapendwa. Kile ambacho unahitaji ni nini? Ni Bwana akupiganie. Imani katika Bwana, alafu Bwana afanye nini? Akupiganie. Wakati mtu anakuletea shida, badala ya kupigana na yeye, uliza Bwana alete reinforcement. Bwana akupiganie. Na Hiyo unafanya kwa magoti, hiyo unafanya kwa kuamini na kusoma neno la Bwana na kuishi maisha masafi. Asubuhi tumeambiana ya kwamba wapendwa, wewe hauwezi kumkaribia Mungu ukiwa na dhambi. Lazima dhambi uiondoe, na unapoondoa ndio unamkaribia Bwana. Na ukimkaribia Bwana, Bwana akikuja, maadui zako wataanguka. Haleluya. Wewe amua tu Bwana akuje. Wale watu ambao wako na mbwa wakubwa wakubwa, wakati unasikia kwamba kuna danger nje, wewe ni kuruka ufungue mbwa. Fungua mbwa, akianza kutembea hapo nje, hata wewe unaanza kutoka, anasema nani yuko? Kwa sababu mbwa wako kutembea, nani yako hapo? So watu wa Mungu, badala ya wewe kuishi ukiwa umeshindwa, kuwa connected na Mungu ili Mungu aanze kukusababishia vitu vitendeke. Na nimekuambia kwamba anakupa hata even wisdom on how to handle issue. Anakupa ujasiri hata wa kuweza kusimama na kukabiliana na mambo makubwa, na anakupa confidence, anakupa ile uhakika wa kusimamia maisha yako. Ninajua kuna mambo mengi naweza kusema. Uwepo wa Mungu unakukinga kutokana na nguvu za adui. Adui anaweza kuinuka, lakini Bwana anapoinuka, adui wako anashindwa. Mtu wa Mungu, mtu aliye na Mungu, a man with God will always be victorious because the victory belongs to God. Mtu ambaye aliye na Mungu ataishi tu akiwa mshindi, na si kwa sababu yeye ana ujuzi wa kushindana. Bwana ni mshindi, kwa hivyo ushindi unakuwa ni wake. Lakini watu wakiwa na silaha na wanategemea nguvu zao za pesa. Nimekuambia kuna watu kwa serikali iliyopita walikuwa wanaongea kama radi, siku hizi hata hujui kama wako, kwa sababu sasa uwezo waliokuwa nao haupo. Lakini mtu anayemtegemea Bwana, Biblia inasema Mungu ako jana, leo na hata nini milele. Kwa hivyo hakuna siku ambayo utasema sasa leo mambo yetu yameisha, kwa sababu Mungu hatawahi kuisha. Depending upon God allows us to live in victory all the time. Tunaweza kuishi katika ushindi siku zote. Ninapomaliza nataka kusema hivi, the battle belongs to the Lord.
Hallelujah.
Tunahitaji tu kuruhusu Mungu afanye nini? Atupiganie. Bwana aingie katika vita vyetu. So uhusiano wetu na Mungu ni kitu cha muhimu sana. Swali kwangu kwako ni hili, wewe unamtegemea nani? Kuna wamama umetegemea mwanaume sana, bwana yako umetegemea yeye sana. Unajua unaweza amka ukute hayuko, sisemi ataenda, lakini unaweza amka ukute hayuko. What do you do? Wazazi wa vijana pia watoto wametegemea wazazi wao sana, wanaimbanga tu baba yangu, mama yangu. Unaweza amka ukute hayuko. What do you do? Kumbuka mstari tumesema wanaotegemea wanadamu wajue ya kwamba hawako salama. Wale wanategemea Mungu ndio wanaweza kuishi hata wakati mambo yanawaendea vibaya, kwa sababu wakati vitu haviendi vizuri, Mungu anabaki kuwa Mungu na inakuwa sawa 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 sana. Nataka niseme ya kwamba cast your burdens, peana mzigo wako kwa nani? Kwa Yesu. Yesu alisema ya kwamba njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na nini? Na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Wapendwa, hata hii 2023 ambayo mtu anasema ni ya kupanuliwa, si kupanuliwa kwa kuruka tu na kucheza, ni kumtegemea nani? Najua watu wa Mungu, mimi ningetaka muelewe, msianze kuchukuliwa tu mateka kwa sababu unataka kupanuliwa. Kwa hiyo mtu akisema utapanuliwa, unasema amen, amen. Haikujangi tu hivyo wapendwa, inataka wewe uwe unafanya kile kinachoweza kufanya nini kukupanua, sio tu kusema tu amen. Kuna wapendwa wanasema ya kwamba I prophesy, I prophesy. Alafu unasema amen, amen. Wewe utamaliza amen na bado umekaukiwa, hakuna kitu utaona. Wapendwa, kile Ni kwamba anza kuishi vile neno la Mungu linasema. Nasema. Haleluya. Unaenda kununua tuchupa twa mafuta ya watu ili utembeane nayo kwa mfuko. Na mtu akiiba kibeti wa mama na umeweka mafuta yako ndani, wewe utakaaje? Kuna watu wanaishi kwa nyumba ati kwa sababu anatembea na anointing. Anointing hii, mtu anasema nililala siku 40 nikiombea hii anointing oil. Ukora, ukora, ukora wa hali ya juu, kwa sababu ni mtu bure asiyejua neno la Mungu, yanadanganya. Mimi wahubiri hata wahubiri hata mpaka watoe jasho mpaka itoke damu. Mkora ni mkora, hata akihubiri na mkora ni mkora, kwa sababu hakuna kitu hapo kusema. Ni kujaribu kuniconvince niamini chenye hapo kufanya nini kusema ili aniusie gurumu. Kuna watu ambao wako huko, kuna mtu ametengeneza magurumu zimejaa na hapo kuuza, ukichukua hii utafagianga mashetani inatoka kwako, na wewe unasema amen amen. Usi kabisa. Na hivyo imefanya watu wa Mungu, Biblia inasema wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Unadanganywa na mtu. Na mtu alisema huku Ujaluoni tena inaonekana kuna power fulani imetokea. Ondeto alitokeaga huku. Mwingine the Mikes ametoka huku. Mwingine tena siku hizi ametokea upande wa Mombasa lakini wa huku. Ni watu. Mungu atusaidie wapendwa. Mungu atusaidie. Tusianze kuwa watu hivi hivi. Wewe usirogwe hapa uanze kupanda gari ati mlikuwa mnaendaga na siku hizi ni Mombasa, Kilifi. Mtu ametengeneza hoteli zake, unaambiwa usiende kwa mahali pengine, lipa hapa, ukulange hapa, unasafirishwa na basi yake, pesa zinarotate tu hapo, zinarotate hapo. Mwisho wake akuuzie kitambaa 3,000 na akuambie ununulia watoto wako nini, unatoka hapo 20,000 zimeisha, umebeba vitambaa. Ng'ombe wewe. Wewe kwa akili gani? Kwa akili gani wewe mtu wa aina gani? Fikiria vizuri, na tunawaambia tu kweli, we are not against anybody, but we are educating people. Don't be fooled around. Hallelujah. Wewe Mkristo tena unakuja kwa hii kanisa unaenda huko wewe pumbavu. Wacha wale watu wajui neno. Sisi tunawahubiria tu ukweli. Usianze kudanganywa na watu tu vitu ambavyo havina maana. Mtu anakuambia vitu ambavyo havina maana. It is not scriptural. Hakuna mahali popote maandiko inamuunga mkono. Mtu analeta vitu vyovyote. Na watu wengi wameenda wamefanya vituko, mwisho wake wametoka wakiwa wamechanganyikiwa kabisa hata kuliko vile walikuwa. Ukitaka muujiza utapata tu mahali uko hapo. Kwa sababu Mungu si lazima usafiri. Haleluya. Ama nafikiri Mungu anapatikanaga tauni fulani? Hapana, Mungu ako mahali ambapo ulipo, na tunataka Bwana atupiganie. Haleluya. Tuseme kama mtu wa Mungu ya kwamba Bwana atatupigania, Bwana atatufanyia kazi. Tunataka tuwe connected na yeye, atuhudumie maisha yetu. Mashetani ambayo yanatutembea kwetu, hatuhitaji mtu atupe anointing oil. Mungu mwenyewe ana uwezo wa kuja. Haleluya. Hatuhitaji mtu atuusie kitambaa, akae na vitambaa vyake, lakini Mungu atushughulikie kwa sababu anaweza. Ametushughulikia hata kabla hao watu hawajazaliwa, ametushughulikia hata wakati hawapo, na bado ni Mungu atakayefanya. Kama alifanya wakati ule wa kina Yonathani, bado anafanya mpaka leo. Kama alifanya wakati wa kina Daudi, bado anafanya mpaka leo. Wapendwa, tusianze kutekwa nyara na akili za watu, tumtegemee Bwana na tuone Mungu akifanya kazi katika maisha yetu. Nataka tuamini mchana wa leo, tumwambie Bwana atusaidie. Tunaweza kuwa na mambo mengi ambayo tunayoyapitia, lakini Bwana tukimtegemea na kumwacha atushughulikie, ana uwezo wa kufanya. Ati hahitaji wingi au uchache. Yeye ni Mungu ambaye anajitosheleza, hahitaji kusaidiwa na watu. Mungu hahitaji kuambiwa na watu ndio afanye mambo. Mungu anafanya mambo wakati tunapogusa moyo wake, tunapomuita na kupenya mioyo yetu ikafunguliwa kwake.
Baba, tutembelee Bwana mchana wa leo. Bwana, tunaomba ututembelee Bwana. Ulimwengu umejawa na uongo na uhalifu na ujanja wa kila aina, lakini wenye haki wa Mungu, Bwana, wewe utawaokoa. Wenye haki wa Mungu wewe unawapigania. Wenye haki wa Mungu wanaona njia mahali ambapo hapana njia. Bwana, tuko mbele zako, mahitaji ambayo watu wako walio nayo leo, wewe unayajua Bwana. Unajua kile ambacho watu wako wanapitia. Mungu wa rehema, tunaomba utupiganie, utupiganie, utupiganie Bwana. Vita si vyetu Bwana, vita ni vyako. Wale wanaogundua hii siri hawang'ang'ani, wanangoja wewe Bwana, wanakutafuta wewe Bwana, na wewe unapoonekana, wewe unapowaelekeza, unapowapa ushauri na mwelekeo, oh, ushindi unakuja, ushindi unapatikana. Bwana, wapiganie watu wako mchana wa leo. Bwana, kutana na mahitaji ya watu wako mchana wa leo. Bwana, waonekanie katika nyumba zao na katika maeneo yao. Wewe ni Bwana usiyebadilishwa. Uko hapa unasema unahitaji Bwana akutembelee. Nataka unyoshe mkono wako mahali ulipo. Bwana, amini na wewe. Mungu anajua kile ambacho unachopitia, anajua kile ambacho unachoomba, anajua machungu ambayo ulio nayo. Uko hapo unasema, Mungu, nataka unitembelee mahali nilipo, sihitaji kuyumbayumbishwa, sihitaji kusukumwa na watu, nataka kukutegemea wewe. Nataka kukuacha unitawale, nataka kukutumaini wewe. Hallelujah God, hallelujah God. Baba wa rehema, angalia mikono yetu. Bwana, unaona ndani ya mioyo yetu, na wewe hauzuiliwi na chochote kile Bwana, kile unachotaka kufanya utafanya. Kwa hivyo tunaomba sasa ushuke ututendee mema Bwana. Kuna watu wanahitaji mambo mbalimbali, kuna watu wanahitaji kufunguliwa mipaka na hata Bwana upenyo katika biashara zao. Kuna watu wangetaka Bwana uwafungulie mapato wakaweze kufanikiwa. Kuna watu wanakutegemea katika mambo ya ndoa zao. Kuna wale wanakutegemea katika hata maisha ya mahusiano yao na jamii zao. Bwana wa majeshi, njoo ukajidhihirishe sasa, tenda muujiza saa hizi, kutana na roho zetu saa hizi, ondoa kila nia mbaya, ondoa kila mawazo mabaya, tuumbie mioyo safi, tuumbie mawazo safi. Tunataka kutembea chini ya upako wako, tunataka kutembea chini ya ulinzi wako. Milango ya uovu tunaomba ukaishinde katika jina la Yesu. Mambo ya giza yakaweze kuondoka katika jina la Yesu. Roho wako ashuke Bwana, Roho wako atembee ndani yetu sasa. Roho alete amani, Roho alete furaha, Roho afungue njia za mapato, watu wako tukaweze kunawiri. Jina lako libarikiwe. Nina imani Bwana unatuzungumzia mchana